Sasa hivi nikilipata lile ambalo Harmonize nalo sasa hivi, mtu atakayeniletea hata milioni 100 nampatia, ili mradi nikifanikiwa siku nikilipata kama lile ambalo Harmonize nalo sasa hivi. Na Harmonize kwa sababu pia naye ni bwana, Harmonize akiliacha lile li mwanamama, lile lishangazi mnaliita liposhi queen, mimi nitalichukua mchana kweupe kwa sababu uwezo ninao, nia ninayo, na mautundu pia ninayo ya kuweza kulimiliki lishangazi lile ambalo Harmonize analimiliki. Lakini Shilole nilikuwa namhitaji kwa sababu pia alikuwa ni lishangazi.
Kuna kauli ya kuzungumza kwamba mtu akikuletea Posh Queen ile la Harmonize, hebu kazia kiasi kwamba watu ambao wapo karibu na Posh Queen waweze kuchangamkia tenda hiyo. Zungumza tena kwa mara ya pili.
Ikitokea mtu yeyote akaniletea ile lishangazi ambalo Harmonize analimiliki, ile lishangazi anaita liposhi queen, ikitokea mtu yeyote akaniletea, nalichukua mchana kweupe. Mr. Manguruwe ninaweza nikalimiliki ile lishangazi liposhi queen ambalo Harmonize analimiliki. Siku yoyote Harmonize akiliacha nalichukua kwa sababu mke mwema anatoka kwa Bwana. Mimi ndio Mr. Manguruwe.
Lakini Harmonize unahisi unaweza ukafanya naye competition, aachike Harmonize, una nini ambacho Harmonize hana unahisi Mr. Manguruwe?
Harmonize yeye sio mfugaji. Mimi nina nyama. Yaani mimi hata nikitaka kuchinja nguruwe mmoja kwa siku naweza. Lakini mimi nimefuga kanga zaidi ya 20,000 sasa hivi. Posh Queen anaweza kala maisha sana kwangu, yani kwangu. Lakini pia mimi na Range Sport. Harmonize hana Range Sport. Harmonize hana Range tu ya kawaida. Na hata hivyo ni Range ambayo alimpokonya mwanamama yule ile shangazi la kwanza, mama yake nani? Mama yake yule Kajala. Yule mimi mwanamama yoyote nikimpatia gari huwa tukiachana huwa simdai. Sasa Harmonize kwa sababu ya ushamba wake, Harmonize ni mshamba. Ndio maana kampatia yule Kajala gari aina Range, baadaye kampokonya. Mimi nikimpatia mwanamama yoyote gari, nikimpatia mwanamama yoyote ndege, nikimpatia mwanamama yoyote nyumba, tukiachana na mwachia, sina shida ya kitu ambacho nimempatia mwanamama au lishangazi lolote nimelipatia zawadi yoyote, alafu tukiachana nilipokonya. Kwa mfano mimi nina simu hapa ya milioni takriban 4, lakini pia nimeweka dhahabu ya takriban milioni 20, kwa hiyo takriban milioni 24. Mimi nikimzawadia hata mwanamama leo nikampa si Posh Queen, si nikampa Nicole au lishanga zote nikalipatia zawadi ya simu kali kama hii, au nikalipatia Range Sport, mimi ambacho kitafanyika ni kwamba siku tukiachana sitampokonya kile ambacho nilikuwa nimempatia.
Sawa, Mr. Manguruwe, tumalize hii ya mwisho. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii. Mambo yote ambayo yanatokea kwenye mitandao lazima unakuwa umeyapata kwa haraka sana. Ukaongeza kusema kwamba wewe ni mlokole, mmoja kati ya watu ambao wanafahamu sana dini. Jana kuna taarifa ambayo imetoka, kuna mwanamama ama mwanadada ambaye alikuwa anaimba, alikuwa anafanya maigizo, lakini kwa sasa ameachana na hayo mambo yote, lakini anamrudia Mungu, anaitwa Snura. Kwanza nataka nifahamu kutoka kwako, comment yako ni ipi kwa kile kitu ambacho yule dada amekifanya? Ameacha mziki, ameacha kuigiza, amemrudia Mungu. Hilo swali la kwanza. Swali la pili kwamba ipo siku Mr. Manguruwe ataacha mambo yote haya naye atamrudia Mungu?
Katika vita ambavyo ni vya kishamba ni kuacha kazi kwa sababu unataka kumrudie Mungu. Mungu alituleta duniani akasema kwamba mkafanye kazi. Alituambia kwamba tukazaliane. Ndio maana mimi nina watoto zaidi ya 17, na ndio maana nina wake 4 na bado ninatafuta wake wengine, nataka niwe na wake angalau 20. Kwa hiyo kuacha kazi kwa sababu ya kuokoka au kwa sababu unataka umrudie Mungu, huo ni ushamba. Kwa hiyo moja kwa moja naweza sema kwamba Snura ni mshamba, na hata kama waliomshauri pia mimi nasema ni washamba. Tumemwona yule mzee Yusufu aliacha kazi ya mziki wa taarabu eti ila mrudie Mungu, lakini baadaye aliona kwamba ni ushamba, akaamua kurudi kwenye mziki wake na akarudi kwenye kazi yake. Mimi Mr. Manguruwe niko tayari nichomwe moto mbinguni Lakini nisiache ufugaji wa nguruwe kwa sababu ufugaji wa nguruwe unanilipa, na ufugaji wa nguruwe ndio ambao unanifanya nipate vile ambavyo navipata, na ufugaji wa nguruwe ndio ambao unanifanya nionekane mtu mwenye heshima mjini. Ufugaji wa nguruwe ndio ambao umefanya matajiri wote wa Dar es Salaam wameufyata. Matajiri wote wa Dar es Salaam wameufyata kwa sababu ya Mr. Manguruwe kufuga nguruwe. Matajiri kama akina
Fredi Vunjabei.
Fred Kubanda, Fredi Kubanda na wengine, si Fred whatever. Hao matajiri wengine ambao siwafahamu, kama huyo mnamtaja mnamuita Fred nani? Huyo mnamuita Fred Vunjabei, mimi simfahamu na sijawahi kumuona. Yeye nisikia alikuwepo kwenye show ya Ndoa Edition ya pale Mlimani City. Sasa mimi mtu ambaye hawezi kaonekana kwenye show kama ile, lakini pia vile vile mtu ambaye labda ana maduka 10 20, mkimuita tajiri mimi naona kama vile mnakosea. Mimi nguruwe mmoja kwa mwaka mmoja anazaa mara tatu, anazaa watoto 60. Kila trip huwa anazaa watoto 20. Kwa hiyo mara tatu ni watoto 60. Watoto 60, kila mtoto anamuuza kwa shilingi milioni moja moja, huyo mtoto wa nguruwe akiwa na miezi 7. Sasa mimi Mr. Manguruwe huwezi kunifananisha na kiumbe yeyote ambao mnamuita tajiri hapa Dar es Salaam, kwa sababu mimi nguruwe mmoja tu anaweza kunizalishia milioni 60 kwa mwaka mmoja kwa kuuza tu watoto wake. Sasa mimi na nguruwe 12,000 kwa sasa hivi, na nategemea kuwa na nguruwe milioni 3 ndani ya miaka 3. Sasa utanifananisha vipi na mtu labda ana maduka 6 7 au na maduka 20 au na maduka 30? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mimi simtambui tajiri yote hapa Tanzania, ukiachana labda na yule mwekezaji mwenzangu wa Simba angalau kidogo, ingawaje naye naona ananionea wivu. Yule ananionea wivu kwa sababu nimeomba ninunue Simba lakini naona chenga nyingi. Chenga nyingi. Nataka ninunue Simba, naona chenga nyingi. Nimetangaza mara ngapi ninunue Simba ili nihamishe pale Dodoma na niibadilishe jina iweze kuitwa Simba Mr. Manguruwe Public Limited Company, au niite Simba Mr. Manguruwe PLC, na nihamishie pale Dodoma na nianze kuuza hisa Ulaya na Marekani na hapa Tanzania kupitia soko la hisa kama DSE, kama London Stock Exchange, New York Stock Exchange na miji mingine Tokyo Stock Exchange, ili kusudi Simba ipate pesa nyingi sana, iweze kuwa na viwanja vizuri sana, iweze kusajili wachezaji wakubwa wa kimataifa. Lakini mimi kwa sababu nampenda sana Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio maana nilikuwa natamani Simba nihamishie Dodoma kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhamishia makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwa hiyo Simba ingehamia Dodoma, ningehamishia Dodoma endapo mwekezaji wa Simba angekubali kuniuzia, lakini pia na wazee wa Simba wangekubali kuniuzia, kwa sababu mimi wazee nawaheshimu na wazee lazima wanipe baraka. Kwa hiyo wazee wa Simba wakiweza kukubali na mwekezaji wa Simba akiweza kukubali ninunue timu ya Simba mimi Mr. Manguruwe na niihamishe Dodoma na niite jina la Simba Mr. Manguruwe PLC ambayo itakuwa Dodoma, mimi naweza nikafurahi sana sana sana, lakini nahitaji baraka za wazee wa Simba. Lakini wazee wa Simba mimi naweza nikawaambia kwamba kwa sababu kuna kazee kamoja ambao kako pale Manzese, ni kamwana mama kanaitwa Mama Boko. Mama Boko niliona akionyesha kuchukizwa sana na mimi kuishabikia Simba na kuipatia Simba au kuiahidi Simba na wachezaji wa Simba kuahidi kuwapatia nguruwe, na akasema kwamba ni mkosi. Mimi nasema hivi, mimi wazee wa Simba na wengine wote ambao wanajiona wao ndio wenye Simba yao hawezi kunifanya chochote, si kwa uchawi, si kwa chochote. Yaani mimi Mr. Manguruwe, hakuna kiumbe yeyote, hakuna mzee yeyote pale Simba. Hata ingekuwa ni hata wangesema yule Magoma ahamie kule Simba, alafu Magoma ajaribu siku kunipiga kurujuani. Mimi Magoma hata lete kurujuani milioni, Mimi Mr. Manguruwe nasema Magoma haniwezi, na wazee wote wa Simba haniwezi, na hakuna yeyote ambaye ananiweza kwa Simba nzima kwamba anaweza kanifanya chochote, hata kama ni kwa uchawi akaniloga, kwa sababu mimi nakula vichwa vya nguruwe, lakini pia nakula midomo au nakula na pua ya nguruwe. Mimi kwa siku huwa nakula vichwa hivi vinne vya nguruwe. Hiyo vichwa ninaanza na pua. Sasa kama mimi nakula pua ya nguruwe, wakati huo watu huko mtaani huwa wanatafuta pua ya nguruwe kwa udi na uvumba ili waende kuzindika nyumba yao. Sasa mimi sizindiki nyumba, mimi zile pua za nguruwe nazimeza ndani. Kwa hiyo tumboni kwangu na mwilini kwangu kuna pua za nguruwe nyingi sana. Kwa hiyo wazee wa Simba wajipange wote, wajichanganye wote, wamuite na yule mzee Magoma, yule mzee Magoma yule wa kule ile timu ya wafuga vyura, ambaye sasa hivi anasema yeye ndiye anamiliki ile timu ya wafuga vyura. Ajipange yeye na wazee wote wa Simba wajaribu kwamba labda wanataka waniloge au wanipige kurujuani. Mimi Mr. Manguruwe kurujuani hainiwezi.
Sawa, Mr. Manguruwe, zungumza lolote kwa watu ambao wanapenda kile ambacho unafanya kila siku, watu ambao labda wangetamani kupata nguruwe ambao unawafuga, wafanya biashara, zungumza lolote ambalo utakuwa labda hatujalizungumza.
Kwanza mimi nasema kwamba kama kula nguruwe ni dhambi, mimi nataka nichomwe, yani nianze kuchomwa kuanzia hapa duniani. Kama kula nguruwe ni dhambi, nataka nianze kuchomwa kuanzia hapa duniani mpaka niende mbinguni, niendelee kuchomwa moto, nipigwe moto milele yote. Kama kula nguruwe ni dhambi. Kama nyama ya nguruwe ndio tamu kuliko nyama zote duniani, na ni nyama pendwa kuliko nyama zote duniani. Sasa kama ni kuchoma moto, ina maana basi nikaribia dunia nzima yote itachomwa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba nyama ya nguruwe ndio nyama tamu kuliko nyama zote, na ni nyama pendwa, ni nyama yenye soko kuliko nyama zote duniani. Sasa Watanzania wote na dunia nzima, muje kwa Mr. Manguruwe. Mimi ndo ambaye nina banda kubwa kuliko yote ya nguruwe na nina nguruwe wengi kuliko watu wote. Muje kwangu muwekeze fedha zenu ili niweze kuwafugia nguruwe na nyinyi mpate faida mara mbili kila baada ya miezi 6.
Nashukuru sana kwa time yako.
Niko Dodoma.
Uko Dodoma, makao makuu ya nchi.
Makao makuu ya nchi, na mimi niamua kuhamisha kampuni ya Mr. Manguruwe kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhamishia makao makuu ya nchi yaende Dodoma. Kwa hiyo mimi Mr. Manguruwe nimehamia Dodoma na kampuni iko Dodoma ili kuunga mkono jitihada za serikali.